Kuja mbele zako Bwana tukiwa na moyo wa shukrani. Yale tumeleta katika nyumba hii, tumeleta moyo wa shukrani, tukinyenyekea miguuni pako Kristo Yesu, tukiomba Bwana ukapokee dhabihu zetu, dhabihu ya maombi ambayo tumelete, dhabihu ya sifa ambayo tumelete, dhabihu ya neno lako ambayo tumelete, tumelete pia dhabihu na matoleo yetu. Bwana, yote ni matoleo mbele zako. Tunakuomba Mfalme, ikawe manukato na ikakubalike na wewe Bwana. Asubuhi ya leo, sikia dua yetu, sikia maombi yetu. Tunaungana na maserafi pamoja na wazee 24 wanaokuabudu asubuhi ya leo. Tunaungana Bwana na mataifa weusi na weupe wanainama mbele zako wakikutolea dhabihu ya kweli, dhabihu ya maabudu. Bwana utupokee Bwana, katika jina la Yesu. Shusha roho wako Mtakatifu katika ibada ya leo, pate kutuhudumia. Nikiomba Bwana tusitoke jinsi tulivyoingia katika nyumba ya maombi, tusitoke na mizigo, tusitoke na uchovu, tusitoke na kulalamika, tusitoke katika jina la Yesu na mizigo ambayo tumeingia naye katika jina la Yesu. Maana tumekuja mahali pa uponyaji, tumekuja mahali Mungu, mahali unapatikana, mahali unajibu maombi, mahali unashuka na kuzungumza nasi. Bwana, peana matumaini, peana nguvu, peana uwezo katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki. Naweza keti. Amen. Basi asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kunikirimia neema na kunipa pia nafasi hii ya kusimama mbele yenu, na hiyo sio jambo tu la kawaida. Ninashukuru Mungu sana, na pia ningependa kuwashukuru wote ambaye mmefika, na naomba tu muweze kupokea neno la Mungu, maana mimi ni chombo tu. Kwa hivyo niangalie mimi, muweze kupokea neno la Mungu. Amen. Basi nilipoambiwa na mtumishi wa Mungu nishiriki pamoja nanyi kwa kuzungumzia neno la Mungu ama mafundisho ya asubuhi ya leo, nilipokuwa nikiomba hapa, Mungu akanipa ujumbe. Nilikuwa na ujumbe lingine, lakini Mungu akanibadilishia. Bwana asifiwe. So nikatii hiyo ambaye Mungu ananihimiza niweze kuzungumza pamoja nanyi. Basi asubuhi ya leo ningependa tuangalie historia ya wamama wawili waliokuwa wakiishi katika chumba moja. Ile inasema mmoja akatangulia akazaa. Baada ya siku tatu, maana wote wawili walikuwa wajawazito. Baada ya siku tatu mwingine tena akajifungua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe yetu asubuhi ya leo, usikubali kulala ubadilishiwe maono. Bwana asifiwe. Acha tuangalie katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wake wa 16. Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 16. Amen. Naomba tu mtu anisomee.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
16. Tumeanza 16.
16 nasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Amen. Bwana asifiwe. Hawa wanawake walikuwa makahaba na walikuwa wakiishi pamoja, na wote wawili wakawa na ujauzito, lakini mmoja akatangulia akazaa. Baada ya siku ya tatu huyu mwingine pia akazaa. Biblia inasema walipozaa wote pamoja walikuwa wanalala kitanda kimoja, lakini mmoja akalala sana usingizi, akalalia mtoto wake na akafa. Huyu mwingine pia alikuwa amelala. Huyu mwenye amelalia mtoto akaamuka na akagundua mtoto wake amesha kufa. Akaondoka polepole, akachukua yule ambaye amekufa akaweka kifuani mwa yule mama mwingine, kisha akachukua yule aliyekuwa hai akamfanya wake. Huyu mama alipoamuka akakuta mwana wake amesha. So hiyo kesi wakapeleka kwa mfalme Sulemani. Akaenda akamwambia, mjakazi wako nilipokuwa nikilala, tulikuwa tunaishi kwanza chumba kimoja na huyu mwenzangu, baba mwenzangu, na wote tulikuwa wajawazito. Tukazaa, nikazaa wa kwanza. Baada ya siku ya tatu naye pia akazaa, naye akalalia mtoto wake na akafa. Nilipokuwa katika usingizi, akaondoa mtoto aliyekufa akaweka kifuani mwangu, akachukua mtoto. Bwana asifiwe. Hatari ya kulala usingizi ya kiroho. Watu wengi wanaishi katika maono ambayo sio yao, kwa sababu wamelala katika usingizi na wakabadilishiwa maono, wakabadilishiwa maono yao.
21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu,
Alipoondoka asubuhi amnyonyeshe mtoto wake.
kumbe amekufa.
Hey, huyu mama alilala usiku wote. Bwana asifiwe. Alilala. Alipoondoka asubuhi amnyonyeshe ule mtoto, akakuta amekufa.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Alipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai
Ule mwenzake akasema, huyu mtoto aliye hai ndio mtoto wangu,
na mtoto wako ndiye aliyekufa.
na mtoto aliyekufa ndio wako.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Mwenzake akamwambia pia, sio hivyo, mtoto aliyekufa ni wako, lakini aliye hai ni wangu. Mabishano ikawa katikati yao marafiki wawili. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimetokea ambayo sio ya kawaida. Kifo imetokea katikati ya usingizi. Kwa hivyo wakawa na mabishano asubuhi hiyo, wakiambiana huyu ndio wako, huyu akisema la, huyu sio wangu.
Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema,
Ndivyo mfalme akasema,
huyu anasema mtoto wangu yu hai
huyu ambaye anasema mtoto wangu ni yu hai.
na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu.
Bwana asifiwe. Mfalme akashindwa, hawa watu mtawagawa aje? Kwa sababu huyu anasema huyu ni wangu, na huyu anasema huyu ni wangu, na huyu anasema aliyekufa ndio wako, na huyu anasema aliyekufa ni wako. Bwana asifiwe. Tunaona hekima kwa mfalme Sulemani. Bwana asifiwe. Vile aliweza kuamua hiyo kesi.
Mfalme akasema, mleteeni upanga.
Mfalme akasema, nileteni upanga.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili,
Mkate mtoto aliye hai vipande viwili,
kampe huyu nusu na huyu nusu.
ukampe huyu nusu na huyu nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma,
Kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma.
akasema, E Bwana wangu,
Akamwambia, Bwana wangu,
mpe mtoto aliye hai,
mpe huyu mtoto aliye hai,
wala usimuue kamwe.
wala usimuue.
Lakini yule mwingine akasema,
Lakini yule mwingine akasema,
asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Bwana asifiwe. Unasikia? Yule ambaye mtoto wake alilalia kwa usingizi na akafa, akasema, mfalme mkate, kata yeye, asiwe wake wa ule na asiwe wangu, kwa sababu mwake tayari alishakufa na malengo yake wafuanane, wote wawili wawe wamepoteza. Kwa hivyo akamwambia, kata, ua, asiwe naye na mimi nisiwe naye, tufanane. Bwana asifiwe.
Wafanane. Wapendwa, usingizi ni adui ya maisha ya kiroho. Usingizi ya kiroho ni adui ya mtu wa ndani. Unapolala na kujisahau, unalala unajisahau, unakuwa wa kawaida. Unahisi tu wewe ni mwanadamu wa kawaida kwa sababu ya ile uchovu. Maybe umebeba mzigo, umechoka. Maana kulingana na mimi, hawa mama walikuwa wanafanya kazi ngumu ya ukahaba wakiwa wajawazito. So wakati ile walijifungua wakawa wamelala kwa sababu ya ile uchovu ya uzito. Na kazi pia ya ukahaba ni kazi ya kutafuta. Kwa hivyo walikuwa katika hali ya kupumzika, na ndio kifo ikatokea katikati ya usingizi. Wale marafiki waliokuwa wakifanya kazi katika industry moja ama ministry moja ama mahali pamoja, wakaanza mabishano, wakaanza kurudishiana lawama kwa sababu ya usingizi. Mpendwa, hakuna kitu ngumu katika maisha ya Mkristo kama ukilala kiroho. Kilala kiroho, mambo mengi yataharibika katika maisha yako, kwa sababu hiyo ni ishara ya uchovu, hiyo ni ishara ya kuchoka, na kifo yanaweza kuingilia maisha yako pasipo kujua yametokea wapi, ni nini yamefanyika, kwa sababu umekubali kulala. Saa zingine ukisikia usingizi yamepaa usiku wa manane, wacha kujihesabia ya kwamba niko na stress mingi. Ni Mungu anakupatia wakati ya kuamuka na kuomba. Saa ile maadui wamelala usingizi wa asili, Mungu anakupatia nafasi uamuke uombe, lakini unakuta usingizi ukipaa, saa hiyo ndio unaanza kutembea katika ulimwengu wa mawazo, ukisema fulani amenikosea, fulani akanitendea, fulani akanifanya, hadi unakasirika, unasikia kuamuka kupigana, na uoni mwenye unapigana na yeye. Lakini Mungu alikuamusha upate nafasi ya maombi, lakini kwa sababu ya roho ya kujisahau kama mwanadamu, kusema ukweli, kuna mambo mengi, maana tuko ulimwengu huu ambaye yanafanya hata wewe uchoke, yanakufanya hata ukose neema ya kuomba, yanakufanya hata urushe mkono ama uweke mkono yako chini. Bwana asifiwe. Wapendwa, usingizi ya mwenye haki, usingizi ya mtu ameokoka, usingizi wa mtu wa ndani ni kifo. Ni kifo. Na ndio sababu Wakristo tunatembea, kwa sababu tunaishi maisha Usilale. Adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu maishani mwako. Kanisa la Mungu limelala. Wakristo tumelala. Tumelala kwa maisha ya kiroho. Na ndio maana ukikuja katika nyumba ya Mungu unakuta hakuna uwepo. Na mmoja wetu ambaye atang'ang'ana kualika uwepo ya Mungu, tunamnyonya. Mtu mmoja wa Mungu akatuambia katika mafundisho siku moja pale Mother Church, kila kitu tunahitaji kwa vita yote, haijalishi kama ni uvuli wa mauti ndio utapitia, haijalishi ni vita gani hiyo ngumu unapitia kwa maisha, ama yamechukua muda, maana unaweza kaa ukihesabu muda ambao umepigana ukaona nusu ya maisha yako yote umepigana, umepigana. Lakini nini imekusaidia? Nini imekusaidia hiyo miaka yote? Umepigana vita moja ama umepigana vita ya aina tatu ama ya aina mbili, maana vita ni aina nyingi. Umepiga, nini imekusaidia? Haujakufa 2024, hiyo vita haijakuua. Nini imekusaidia 2023? Kama umepigana hiyo vita miaka 20 ama miaka 10, nini imekusaidia hiyo miaka yote? Hujawahi kufa, hujawahi kufa hata kiasi, ama hujawahi kufa kabisa kiroho, ukakuta umeenda, umetupa mkono. Akasema ile kitu ambayo Mkristo anahitaji kwa maisha yake, na siku zote usikubali ya kuondokee, ni silaha inayoitwa uwepo ya Mungu. Bwana asifiwe. Uwepo ama neema ndio Mkristo anahitaji kwa maisha yake. Kwa hivyo uwepo huwezi pata kama wewe sio mtu wa kutafuta uso wa Mungu. Haipatikani kwa nguvu za ugali, haipatikani kwa nguvu za masomo. Uwepo inapatikana kwa kutafuta uso wa Mungu. Uwepo inapatikana kwa kusoma neno la Mungu. Uwepo inapatikana kwa kukaa miguuni pa Mungu ama kwa kukaa katika nyumba ya Mungu. Akasema hiyo ni silaha peke yake inayoweza kufanya Mkristo kushinda siku zote, kwa sababu uwezo wa uwepo inakuinua juu ya situation unayopitia. Uwepo inakuweka juu ya majaribu, hata kama yamekuja kama upepo ama miali ya moto. Lakini uwepo ni zaidi ya nguvu za majaribu. Kwa hivyo Mkristo anapolala usingizi, Mkristo anapojisahau ya kwamba ako katika vitani, ako katika safari, ako katika njia nyembamba, Mkristo anapojisahau, Asimulie ama aseme maono aliye naye kwa maisha yake. Ni maono makubwa sana. Kila mtu ako na maono zaidi ya vile tunamuona. Lakini unakuta tumebadilishiwa maono yaliye hai, adui akachukua, na maono yaliyekufa yasiyokuwa na kesho ukapewa. So saa zingine unang'ang'ana, unashindwa, Mungu, hii sio ndoto yangu. Si kuna mwimbaji ameimba hivyo? Hapa nilivyo, nilipo ama vile nilivyo sio ndoto yangu. Unashindwa, hii sio ndoto yangu, hii sio maombi yangu. Mimi nikiwa mtoto nilikuwa na maono. Na hebu muulize hata huyu mdogo kwa Sunday school, mwalimu wa Sunday school aulize hawa, wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Atakwambia wewe unataka kuwa, kila mmoja, kila mtoto ako na ndoto, lakini nini nafanyanga hiyo maono isitimie? Mmeshajiuliza nini na kufanya maono yako ukiwa mtoto usiyaishi ukiwa mtu mzima? Umebadilishiwa. Hata wale ambao ni waizi saa hii sio maono yao, wamebadilishiwa. Wale ambao watoto wetu wanakunywa bangi sio maono yao. Ungewauliza wakiwa wadogo, unataka kuwa nani? Mwingine anakuambia nataka kuwa pilot. Kama Pita wangu ameisha akiwa mdogo akisema mimi ni pilot, mimi ni pilot.
Pilot.
Nikamuuliza siku moja, kuna pilot wa pikipiki, kuna pilot wa gari, kuna pilot wa ndege, unataka kuwa mmoja mgani kwa wa nne? Kuna pia wa meli, si ndio? Kaniambia wa ndege. Hey, sio ni maono. Akasema anataka kuwa pilot wa ndege. Tukakaa, akasema ama engineer. Sasa hiyo ameanza kukua kua. Akaniambia ama engineer. Nataka kuwa engineer. Akamwambia okay, engineer wa nini? Ya, engineer wa aina gani? Engineer wa upande gani? Wa makanika? Nini hiyo yote? Maana ni tofauti. Ananiambia mimi nataka kuwa engineer wa kitu fulani. Bwana asifiwe. So hao watoto ukiuliza ndoto zao, maono yao yanakuanga makali sana, yanakuanga makali sana. Lakini wakifika tu 20 years unakaa nakuta mtoto amekuwa jambazi, haikuwa maono yake. Unakuta amekuwa mlevi chakari, haikuwa ndoto yake. Ni mabadiliko imefanyika, amefanyiwa mabadiliko, aishi maisha ambayo hakuwahi tamani kuishi. Na hata wewe ukiwa mtu mzima umeishi maisha ya madeni na hukuwahi tamani kuwa mtu wa madeni. Umetamani siku zote kusaidia hata wale watoto wanatembea mtaani. Umetamani siku zote kwenda hospitali na kupelekea hata wagonjwa fruit pamoja na maombi. Nini Zuia usifanye hiyo. Maybe umelimitiwa kifinance. Wengi wanasema hivyo. Lakini hujalimitiwa upeleke maombi.
Oh God.
Lakini hata hivyo umezuiliwa kwa sababu umechoka. Na mtu akichoka analilianga maisha yake peke yake. Kwa sababu ya uchofu. Na inafika mahali unasema, wacha iwe liwalo, kifo imeingia.
Oh.
Kwa hivyo hawa mama wawili wakapeleka kesi yao kwa mfalme. Kumwambia mfalme, mfalme, tulikuwa tunafanya ukahaba. Tulikuwa tunaishi katika chumba kimoja. Tulikuwa wajawazito wote wawili. Na mmoja akatangulia akazaa. Baada ya siku ya tatu mwingine pia akazaa. Lakini kwa sababu ya kulala usingizi, mmoja alipoamka asubuhi ili amnyonyeshe mtoto wake, akakuta
Oh my.
kumbe huyu alimbadilishia akilala, akampatia mtoto aliyekufa.
Oh my God.
Maana yeye alishaua wake, alimlalia akamua, akachukua akaweka kifuani mwa yule, akachukua ule alikuwa hai akapeleka upande yake. Asifiwe. Wapendwa, tumebadilishiwa maono yetu.
Oh God.
Maono yetu ni watu wajae kanisa, lakini unakuta viti ndio iko, viti yenye ziko wazi ni mingi kuliko ile watu wako. Watu wamebadilishiwa maono kwa sababu ya kukubali kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, usilale usingizi inayeleta kifo. Lala usingizi ile ya mwili ya kuchoka, maana Mungu amepanga masaa ya usiku ni ya kulala. Lakini ukisikia hiyo usingizi imepotea, ile usingizi ya asili usiku wa manane, amuka uombe, amuka umlilie Mungu, maana kuna sababu.
Amen.
Lakini wakati nyingine unajikuta unaamuka, unafanya mahesabu, unajenga ghorofa usiku, lakini asubuhi hakuna. Kuibiwa mawazo. Unafanya vitu ambaye kesho hakuna. Lakini ukiamuka na uombe, usungumzie mapambazuko yako, usungumzie kesho yako, hakika hiyo kesho utakuta baraka za ajabu. Utakuta siku iliyo na amani, utakuta siku iliyo na kibali ya kutosha. Lakini ukiamushwa ukatae kuamuka, utakutana na majaribu ambayo itaua maisha yako.
Oh God.
Mimi nime experience kwa maisha yangu.
Oh,
Hakuna siku nilipitia majaribu nilikosa kuamshwa usiku. Amuka, amuka, nikaamuka. Mimi nikaanza kufanya mahesabu, nikifanya hivi, nikifanya hivi, nitafaulu, nikifanya halafu ingine, fulani hata alinikosea, sijui nini, ukaingisha bitterness. Majaribu yanakukujia, haichukui hata wiki. Tu inakugonga. Unakumbuka, ho, Niliamshwa ama hii mwezi yote niliamshwa usiku wa manane, saa 8, saa 9, saa 10. Ilikuwa ni maombi nipate uwepo ya kukabiliana na hii. Wapendwa, majaribu haiondoki, haiondoki, lakini uwepo inayeyusha. Kwa hivyo hiyo masaa unapotelewa na usingizi ni uwepo, unaambiwa amuka, itisha. Itisha uwepo, itisha neema, itisha nguvu ya kukabiliana na shetani. Maana anataka kukubadilishia maisha, anataka kubadilisha maono yako, anataka kubadilisha mawazo mazuri uliye naye na kupanda mawazo machafu ya kushindwa kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Nafika mstari wa ngapi?
26. 26.
Kama umepata ile andiko nilikuwa nimesema.
Matthew 13.
13, 25 inasema, lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu
akaja adui akapanda magugu.
katikati ya ngano, akaenda zake.
Akapanda magugu katikati ya ngano. Kisha akaenda zake.
Akaenda zake.
Alikuja saa ngapi?
Wakati watu wamelala. Wakati wamelala.
Alikuja wakati amelala. Maana yake kulala umeweka silaha.
Chini.
Maana yake wewe ni mlinzi lakini umejisahau umelala.
Wamelala.
Kwa hivyo adui akakuja akapanda magugu katikati ya ngano akapotea. Tulinde maisha yetu, magugu yasipandwe. Linda maisha yako yasije yakapandwa kitu ambayo sio ya Mungu. Wewe ndio watchman ya maisha yako. Wewe ndio mlinzi wa maisha yako. Na Biblia inasema linda sana moyo wako, maana hapo ndio itokako nini?
Chemi chemi.
Chemchemi ya uzima. Kwa hivyo ukilala inapandwa vitu, unajikuta tu hasira imekuwa mingi kwa maisha yako, na wewe ulizaliwa bila hasira. Yaani umechange tu kwa sababu nimekukosea, kwa sababu nimekusema, kwa sababu ya vitu ambazo sio sababu. Lakini ukiwa watchman wa kweli ambaye amevaa silaha, huwezi kubali, haiwezi patikana nafasi ya kupandwa magugu kwa maisha yako kwa sababu, ama kwa shamba lako, kwa sababu mlinzi ako macho, mlinzi hajalala, analinda shamba lake, adui asikuje na kupanda kile ambaye sio yeye amepanda. Kazi ya adui ni kutafuta mahali ya kufikia.
Ya shetani, we chunga maisha. Ako na sura kama yangu na anaweza kuwa rafiki yako sana, kama wamama, si ni marafiki? Kufika mahali mumelala na mtu kwa kitanda moja na nyinyi ni wajawazito na mlifanya kibarua moja, si hawa watu ni marafiki? Hivyo ndivyo shetani alivyo. Shetani ni mtu wa hila nyingi sana. Kwa hivyo anaweza kutokezea kama rafiki yako umpendaye na akupe advice ya maana sana, na kumbe hapo mbele hiyo advice ya kukuharibu. Kwa hivyo kanisa la Mungu tusilale, ili tusipee shetani nafasi aingie katika teritori zetu na kupanda kile ambaye hatutarajii na kupanda magugu ama uchafu katika teritori zetu. Tusilale, watu wa Mungu, tuwe macho, uwe macho katika familia, uwe macho katika community, uwe macho kwa kazi ya Mungu. Usikubali kulala kwa sababu anatafuta nafasi, si ndio? Si hivyo ndio Biblia inasema? Anatafuta nafasi, kumaanisha hana chake kwa maisha yako, lakini anatafuta kupanda wakati ambayo umelala, maana yeye ni mwizi. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Na tusimame. Sikuambiwa madakika ama masaa, tumefikisha hapo, si ndio? Mungu wa amani awabariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunanyenyekea sana miguuni pako mchana wa leo na asubuhi ya leo. Baba, tukiomba tuwe hai katika maisha ya asili, tuwe hai katika maisha ya kiroho, tuwe hai, tukiomba nguvu mpya, tukiomba uwepo wako, tukiomba neema izidi kuongezeka juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kuwa walinzi katika maisha yetu, walinzi wa kazi ya Mungu, walinzi wa jamii zetu. Tusikubali kumpa shetani nafasi, Mungu wetu, na tusibadilishwe maono yetu. Baba, ni asante. Washa ndoto na maono tuliye naye yakatimie juu ya kazi yako na juu ya maisha yetu. Ni asante kwa ajili Mungu wetu, tatufungulia mbingu ya kujielewa na ufunuo ya kuishi na ufunuo ya neno lako na ufunuo ya maandiko yako katika maisha yetu. Baba, ninapungua, tunapungua kama wanadamu. Elimu ya kimwanadamu tunaomba Bwana ikapungue na elimu yako ikaongezeke na neema yako ikaongezeke. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Praise the Lord. Inua mikono yako sema hallelujah. Praise God. That's a very powerful message. Amen. Kwamba tufanye nini? Biblia inasema Waefeso 5 mstari wa 14. Amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu, naye Bwana atakuangazia. Praise the Lord. I'm surprised because that's ujumbe huo uko almost related na ile ujumbe ambayo Bwana amenipa ya second service, and we thank God. Amen. Alipokuwa anahubiri nikakumbuka wimbo ambayo tulikuwa tunaimba zamani ya Kikuyu inasema Jesu wako ubera. Nikarejea aje aje. Si kama mnanielewa. Praise the Lord.
Na nikawa ninahisi ya kwamba we need to pray. Last Sunday our young man Mandela ndiye alihubiri na our first service Marla, and alihubiri a very powerful message. Na akimalizia ile maombi alimalizia nayo, aliomba, Bwana, ninaomba mwangaza wako inuke, giza itoweke. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Nataka tunyoshe mikono yetu kwa dakika moja. Kila mmoja mwambie Bwana, ninaomba mwangaza wako, uamsho wako ukawa juu yangu. Nyosha mikono yako tafadhali, usiweke mikono yako chini. Mwambie Bwana, ninaomba Bwana rehema zako, ninaomba Bwana mwangaza wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, wacha ikaingie ndani ya nafsi yangu katika jina la Yesu. Naomba Bwana kuamshe kwa majira ambayo tunaishi, kwa majira ambayo tunakaa, hasa tunapoelekea kutamatisha mwaka wa 2025. Mwambie Mungu wa Israeli, nakataa mawazo yangu, ndoto zangu, hisia zangu kuwa attacked by the devil. In the name of Jesus, usinyamaze mpendwa. Raise your voice, raise your voice, raise your voice. Inua sauti yako wapendwa. Kemea roho ya adui. Kemea roho ambayo unanyemelea ku divert your focus, kukudivert katika mapenzi ya Mungu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, ninakataa kulala usingizi. Oh Bwana, niamshe. Niamshe niwe mtu aliye na focus. Niamshe kwa assignment yangu. Niamshe kwa mahubiri na kwa kazi ya Mungu. Niamshe nitazame mtazamo ya mwito katika jina la Yesu. Maandiko yanasema vijana watakimbia na kuchoka, watatembea kwa miguu na kusirai, lakini wanamngojea Bwana watapewa nguvu mpya, nao watapaa juu kama tai. We bless your name, our Father, in the name of Jesus. Hata pia tuombee kanisa hili kwa dakika moja, hebu tutawanyike, tutembee kwa nyumba hii, tutangaze ya kwamba kanisa hili waliolala wanaamshwa, waliodidimia wanaamka. Wapendwa, omba shakatorabosaya, usikubali kulegea. Wewe ndio askari wa nyumba ya Mungu. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Mhubiri ya kwamba walinzi wa kuta chake Jerusalem wote ni bubu, wamelala usingizi, hao wote wamelala, wamekuwa kama mbwa mfu. Tunakataa asubuhi ya leo kuwa kama mbwa mfu Bwana. Tunakataa usingizi wa roho, tunakataa usingizi wa rohoni, tunakataa roho ya ulegevu. Omba kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa kanisa la Jesus Healing Sanctuary Nyeri, kukawe na revival, kukawe na uamsho, kukawe na restoration. Walielala waamke, waliodidimia waamshwe na Bwana. Wekelea hizo viti mikono, wapendwa, desire yetu Mungu akaleta watu kwa nyumba ya Bwana. Wacha tukamwambie Mwokozi wa milele, restore back your glory, restore back your power, restore back your authority, the spirit of intercessory, wacha ikarejeshwe kwa nyumba hii. Shaladabadabarudabosaka ya Masaya libadadabosakandolabadalabozikalabalaba. We magnify your name, Jehovah Shalom. Hey, shandelabosotalabalabosakalaba. Omba mpendwa, mwambie Bwana niamshe tena. Yes, Lord. Katika hali hiyo tena, tukiwa tumeendelea katika hali ya maombi, tunataka kuchukua tena dakika nyingine mbili. Nataka we have our family celebration tarehe 14 next month by the grace of God. 3 weeks to go or 2 weeks to go. Nataka tuinue mikono yako tuombee hiyo siku, tumwambie Bwana tamalaki. Mwambie Bwana tamalaki kwa sababu ya tarehe 14 tunapoenda kuwa na our family celebration na fundraising yetu kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yetu ya kuamini Bwana kwa sababu ya financial, kwa sababu ya finance. Mwambie Bwana tarehe 14 Bwana, wamama watakuwa na ile token yao, wazee watafulfill their assignment, watoto watafikishia target yao, kila mmoja kwamba pamoja na moyo moja.
Hakuna atakosa kutimiza ndoto na mawazo yake. Hakuna atakayekosa kutimiza desire ya roho yake. Ninaombea tarehe 14, ninaomba utukufu wa Bwana ukashuke. Ninaomba ishara za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ikawa juu ya hiyo siku. Wacha maajabu na itendeke hapa, wacha ishara za Mungu ikatendeka. Naombea washirika wa kanisa hili, ninawabarikisha mikononi mwako kama kuhani na mjoli wao Bwana. Naomba financial breakthrough, wape Bwana upenyo kazini, waunganishe na watu walio na baraka zao kwa jina la Yesu. Next year, by the grace of God.